Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Khadija Kopa. Khadija Kopa bwana amefanya interview na waandishi wa habari na kaulizwa kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kudai kwamba atamuoa Zuchu kabla ya mwezi Ramadhani. Atamuoa Zuchu kabla ya mwezi Ramadhani. Na mwezi Ramadhani ni mwezi wa tatu mwanzoni. Kwa hivyo watu wakataka kujua kwamba je, Khadija Kopa mama wa Zuchu ana hiyo taarifa? Kwa sababu tayari kama ni mwezi wa tatu mwanzoni, leo tunaelekea mwezi wa pili, it means kwamba tayari kama ni maandalizi yapo, posa imeshaenda. Je, mama yake Zuchu Khadija Kopa ana hiyo taarifa? Lakini kitu ambacho amekizungumza ni ajabu kweli kweli. Nadhani tumsikilize hapa Khadija Kopa akizungumza.
Tulikuwa kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi juzi kati, na kuna baadhi ya wasanii wengi sana walielekea kule. Mmoja wao ni Diamond Platnumz. Baada ya kutoka pale, kuna clip ilisambaa sana kwenye mitandao akiwa na Nandy na Mwijaku pembeni alikuwepo pale, na moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni kuelekea kufunga ndoa na Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda na pengine nikawa nimesema nikikutana na Bi Khadija nimuulize vipi, posa ishakuja na tutarajie ndoa?
Mimi sijamuona mtu kuleta posa wala sijaona ndoa, sijui hizo habari, sizijui. Ikiwa itatokezea utakuja niuliza. Leo usiniulize habari za basi sizijui.
Lakini Diamond yes kasema
Kamuulize yeye sasa. Kamuulize yeye.
Yeye Zuhura amesema, yeye Diamond amemwambia
Yeye kamuulize yeye mwenyewe.
Zuhura.
Asijui na Zuhura mwenyewe kamuulize. Mimi sijui chochote.
Sasa si unazungumza kwa sababu clip kwani hujaiona ile mama?
Hata nikiona sasa nitasema, na wakati mimi sijamuona mtu. Hata kama nitaiona hiyo clip.
Kama amezungumza
Mimi hiyo si taarifa ya habari tu, unasikia mimi, unasikia, unasikiliza basi.
mpaka Diamond amezungumza kwenye mitandao, it mean kwamba labda pengine kuna mazungumzo ameshaanza kuzungumzwa awali.
Mimi sijamuona. Ningemuona ningekwambia, lakini sijamuona.
Mbona lakini hizi ahadi za Diamond zimekuwa mara kwa mara.
Sasa kamuulize mwenyewe sasa.
Wewe uwaga umuulizi?
Nimuulize nini?
Si unamuuliza kwani?
Nyie si ndio mnatuambia ving'ang'a anang'ang'ania anataka nini? Nimuulize wa nini?
Sio sisi, lakini Zuhura naye alizungumza.
Haikunihusu. Kampa ahadi nani?
Sasa amezungumza wakati siku
Si yeye mwenyewe, si hadithi za Alfu Lela Ulela au za Abu Nuwasi. Lakini mimi hajanipa ahadi wala hajampa ahadi mtu. Mimi sijaiona hiyo ahadi yake.
Kama unamwambia anaimba kwenye stage, kwa nini usio unamwambia na haya pia kwenye anavyokuwa na perform asia mambo ya ndoa?
Anaimba kwenye stage vipi? Nimwambia nini sasa? Ha, imenihusu nini mimi?
Sasa yanakuhusu.
Kwani naolewa mie? Mimi nitamwambia nataka kunioa mie ndo nitamwambia. Lakini mtu ana mambo mengine hayo siyajui mimi nikaingilia katika yamenihusu nini? Umeona akiniambia au umeniona?
Zuhura ulikuwa naye juzi, tumemwona umejirekodi naye ile clip, labda pengine
Ndio mwanangu naye kila siku, hata sasa hivi nakwenda huko kwake.
labda ukamuulize sasa kuhusu ndoa.
Nimuulize nini? Ndio itakuja pale, patakuja mtu tumekuja kumpoza mwanao, tutachukua mahari ataolewa. Mbona nikamuulize ndoa unaolewa lini? Kwani yeye ndo anatafuta mume, mume anakuja mwenyewe.
Kwa hiyo mwezi mtukufu tutarajii ndoa.
Asijui.
So huyo ni Khadija Kopa mamake Zuchu, na comment za watu kiukweli ni nyingi kwenye interview ambayo mama Khadija Kopa ameweza kuifanya mama Zuchu. Yeye akaja akasema ukiachana na yote wawe wanafanya kiki au kwamba ukiachana na yote wawe wanafanya kiki au wapo serious. Anasema ila huyu mama Khadija Kopa swala la mwanae kuwa na swala mwanae kuwa na Diamond Platnumz ni kama halijampendeza hata kidogo. Yaani hapendi kabisa, ila ndo hivyo tu, hana namna. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, bora Kajala Masanja anaonekanaga anafurahia mahusiano ya mwanae, ila huyu bibi sijui anaisije yani. Yakasema kwamba mama anaumia yanayoendelea juu ya mwanae, hawezi kuwa na furaha. Yakasema pia kwamba rafu kutokana na yale mambo yanayomtokea binti yake, hakuna mzazi atapendezwa kuona vile, ila kwa Kajala Masanja na Marioo si mwingi wa kwamba ila Kajala Masanja Marioo si mwingi wa mambo na wala haingiliwi na familia wale, wala kwamba wala mpenzi wake adhalilishwe kama ambavyo Zuchu anadhalilishwa.
Kwa sababu kwamba kabisa nami nimeliona hilo, sema kwa vile mwanae akapenda hana namna na wala hafurahishwi kabisa na maswali wanayomuuliza. Au akaja akasema pia kwamba anajua anamchezea tu binti yake, ndio maana anachukia kweli kweli. Au akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba ni kweli kabisa na anaonekana. Au akaja akasema kabisa yani, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba Bi Khadija, nakwambia kila siku tandika mwandishi mmoja kofi takatifu ili waache kukuuliza hayo maswali ya kipuuzi. Kwa sababu kwamba hiyo ndio dawa yao kweli, wanamchosha mama wa watu kaa maswali hayo hayo kila siku na anajibu lakini hawakomi. Huyu akaja akasema pia kwamba haruhusiwi kupiga mwandishi, ni kosa kubwa kisheria. Ndio maana kama haujapendezwa na swali una uhuru wa kukataa. Akasema pia kwamba the legend Khadija Kopa Igwe. Huyu akaja akasema kwamba ingekuwa mama mkwe wako wa Madale angeelezea hapo hadi ambayo hayajaulizwa. Kwa sababu kwamba huyu Maza kanyoka sana ise, huwa hakosei katika interview zake. Huyu akaja akasema ni kweli Khadija Kopa anaonekana si mtu wa maneno. Huyu akaja akasema pia kwamba muwe mnaheshimu mama za watu jamani, maswali gani hayo? Huyu akaja akasema kwamba tulia wewe, subiri ukiwa mzazi ndo huyu akasema kwamba wewe naye mama mwenyewe si msanii huyo. Akasema kwamba tulia wewe, ukiwa mzazi ndo utajua huyu mama anajisikia vipi, au tu kwamba hakuna mzazi anayependa mwanae kufedheheka. So ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.